Fundishi unabii kuna taabu. Hebu mtu afungue, amsaidie mwenzetu pale. Yeye ukishikilia hapo. Fungua kile kitabu cha Petero wa pili sura ya kwanza mstari wa 15. Twende mbio kidogo.
Sura ya pili mstari wa 5.
Petero wa pili sura ya kwanza mstari wa 15.
Biblia inasema hivi.
Ningependa inasomwa na microphone ndio injili iende mpaka kwa maduka, maana wale wako madukani pale wanahitaji kumjua Yesu pia.
Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 15.
Soma.
Walakini nitajitahidi kwamba kila wakati baada ya kufariki kwangu mpate kuyakumbuka mambo hayo.
Teremka na andiko.
Maana hatukufuata hadithi zilizotungwa kwa werevu.
Rafiki sikia, hatujafuata tunapoamini Yesu Kristo, hatujafuata hadithi zilizotungwa kwa werevu wa wanadamu. Teremka.
Tulipowajulisha ninyi nguvu zake Bwana wetu Yesu Kristo.
Tunapowajuza nguvu za Yesu Kristo za kushinda dhambi, sio hadithi tunayowapatia iliyotungwa na wanadamu.
Na kuja kwake.
Na kuja kwake mara ya pili. Endelea tu rafiki.
Bali tulikuwa tumeuona wenyewe ukuu wake.
Maana tuliona ukuu wa Yesu Kristo. Endelea, endelea tu, sawa.
Maana alipata kwa Mungu Baba heshima na utukufu.
Mungu Baba alimpatia Yesu heshima na utukufu alipomuita wewe ni mwanangu. Sikia rafiki, utukufu ambao mwanadamu unaweza kumpatia Yesu Kristo, utukufu ambao unaweza kumpatia Yesu Kristo ni ule Baba alimpa. Na Baba alisemaje? Huyu ni mwanangu mpendwa, msikizeni na mtafanyeje? Mtaishi.
Amina.
Musa naye katika 18:18 ya Kumbukumbu la Torati akasema, naye nitawainulia nabii kama mimi, na jina langu litakuwa ndani yake, na mkisikia maneno yake mtaokoka. Mkisikiza maneno ya Yesu tutaokoka. Mnasemaje watu wa Mungu?
Amina.
Na ni maneno ya Yesu.
Amen.
Mtu akija alete maneno ya Yesu na abarikiwe.
Amina.
Amen.
Hebu malizia andiko mtumishi.
Hapo alipoletewa sauti iliyotoka katika utukufu mkuu, huyu ni mwanangu mpendwa wangu,
Kisha kwa hivyo utukufu mkuu ambao Baba aliye Mungu wa pekee wa kweli alimpa Yesu Kristo ni kutangazia wote kwamba Yesu ni nani?
ni mpendwa wangu
Ni mwana wake, ni mpendwa wake, ni mtoto wake ninayependezwa naye.
ninayependezwa naye. Amina.
Teremka, teremka, kuna kitu hapo nataka tuone.
Na sauti hiyo sisi tuliisikia ikitoka mbinguni tulikokuwa pamoja naye,
Na hiyo sauti ya kutangaza kwamba Yesu ni mwana wa Mungu tuliisikia sisi Petero, sauti kitoka mbinguni. Endelea.
tulipokuwa naye
Tulikuwa naye.
katika mlima ule mtakatifu.
Teremka.
Nasi tuna lile neno la unabii lililokuwa imara zaidi.
Ngoja ngoja rafiki. Unajua Paulo anasema, sio Paulo, Petero, tuna sababu mbili za kuamini tunachokiamini. Mwanzo, sikiza rafiki, mwanzo tulikuwa pale Baba alipomshuhudia kwamba huyu ni mwanangu nayependezwa naye. Hiyo ni ushuhuda na utukufu ambao Mungu alimpa nani? Alimpa Yesu. Lakini zaidi ya muujiza huo, kusikia sauti ya Mungu kutoka mbinguni ni muujiza.
Amina.
Lakini kumbe hatutaokolewa kwa miujiza. Teremka sasa usikie vile anasema, zaidi ya huo muujiza ni nini kinafanya imani yetu iwe thabiti? Sasa soma. Maana hebu ngoja ngoja mtumishi, kuna wengine labda watanielewa.
Nasi tuna lile neno.
Yesu anasema kizazi cha dhambi kinangojea miujiza, si ni kweli?
Ndiyo.
Ama tujasoma andiko hilo?
Tulishasoma.
Kanisa ambalo ni la dhambi la uzinzi linatafuta ishara, si Yesu mwenyewe alitangaza?
Ndiyo.
Lakini wale ambao kwa kweli wanatafuta wokovu watatafuta kusikia kuletako imani na kutii.
Neno. Amina.
Amen.
Hiyo ni maandiko. Maandiko yanasema kizazi cha mwisho cha dhambi kitaenda makanisani kutafuta ishara. Ndipo pale Ufunuo 16:13 inasema mashetani watawapatia miujiza na ishara. Lakini wale wa kutii ndio watapata muujiza wa kweli wa kubadilika na kuachana dhambi.
Amina.
Amen.
Wapendwa, mchunguze haya maneno sana.
Amina.
Hata shetani anaenda kutekeleza miujiza makanisani.
Amen.
Jipange. Haya, soma.
19.
Naam.
Nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi.
Sikiza, sikiza. Tunalo lile neno la unabii lililo nini?
Imara zaidi, ambalo mkiliangalia
Lililo nini? Rudia hapo kidogo. Neno la unabii lililo nini?
Nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi.
Sasa wangapi wamesoma kitabu cha Danieli? Mtumishi tulia sasa.
Amina.
Asante. Sasa wangapi wamesoma kitabu cha Danieli? Wangapi wamesoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana? Wangapi wamesoma nabii Zekaria wakawa na lile neno la nabii lililo imara zaidi? Yesu alisema tusome kitabu gani? Turudi mahali tulikuwa sasa tumalize malize. Soma mtu wa Mungu.
Nayo ni nini dalili ya kuja kwako?
Kwa hivyo tunafaa kujifundisha mambo. Jambo la kwanza, hekalu litaharibiwa lini? Pili, dalili za kuja kwa nani?
Kwa Yesu.
Unajua sasa kila mtu anachunguza dalili ni nani atashinda kura za Tanzania. Na Kenya sisi tumewashinda wa Tanzania, maana tukimaliza kupiga kura hivi tumeanza kupiga ili inakuja. Sisi hatungoji ati mpaka mwaka wa tatu. Sisi tunamaliza, tunachagua rais leo, kesho tumeanza kupangia huyo mwingine. Sisi hatusubiri. Kwa hivyo saizi kuna watu akili zao zimejaa nini? Nani atakuwa rais wa Tanzania?
Tanzania.
Lakini wale ambao wanamtafuta Yesu Kristo wanafaa kujifundisha mambo. Jambo la kwanza, hekalu litabomolewa lini? Maana Yesu alisema litabomolewa na hakuna jiwe litasimama juu ya jingine. Unajua watu hawaelewi nini kinaendelea kule Palestina, hawaelewi. Na sasa wale tuko na neno la unabii thabiti, wangapi wanaahidi tukileta kufundisha unabii hapa tutasikiza na tutajifundisha?
Amen.
Mimi nakwambia saizi si wakati wa densi makanisani rafiki. Nilisema nisiwakwaze. Nilisema nisiwakwaze. Wakati huu ni wa kusoma unabii tujue, maana Yesu alitabiri mwenyewe na akasema tuelewe. Anasema mambo matatu yanaenda kutokea. La kwanza, jengo lile la hekalu litaharibiwa na hakuna jiwe litasimama wapi? Juu ya jingine. Pili, ishara ya kurudi kwa Yesu ni gani? Unajua dunia inasema Yesu arudi. Wale walisoma evolution kwa Kiswahili imenichanganya kidogo. Unaamini vitu vitaendelea tu, watakufa wakizaliwa. Haya mawe, kama unajua, kama ulienda ukasoma historia, haya mawe siku moja yatakuwa mtu. Hivyo ndio historia tulifunzwa secondary mpaka university. Inaitwa evolution, kwamba mawe mawili yalikaa pamoja.